Amua.
Magufuli washa.
Ndiyo maana ninawaomba Watanzania sana.
Tuvushe Tundu Lissu, tuvushe.
Mwaka huu hakuna namna namna.
ACT Wazalendo itakavyoliongoza taifa.
Watanzania wako tayari tarehe 28 ya mwezi huu.
Na ndiyo maana nimekuja tena kwa mara nyingine, ndugu zangu.
Ni katika idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Karibu kwenye makala maalum. Na wadau mbalimbali wa habari pamoja na wawakilishi kutoka jeshi la polisi nchini Tanzania wamekutana jijini Dodoma na kuzindua kamati maalum yenye lengo la kuboresha kazi kati ya jamii hizo mbili hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi. Wadau hao ni pamoja na jeshi la polisi, waandishi wa habari pamoja na taasisi ya habari kusini mwa Afrika. Mwandishi wetu Abubakar Famau amefanya mahojiano nao ili kufahamu ni kwa namna gani kila mmoja amejipanga kufanikisha jukumu lake wakati wa uchaguzi mkuu.
Hapa ninaye kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi David Misime ambaye pia ni msemaji wa polisi, na vile vile ninaye Juma Musa mwandishi mwandamizi na Michael Gwimile kutoka MISA. Karibuni sana.
Asante sana.
Kwanza nije kwako Michael Gwimile, kwa ufupi, nini maudhui makuu ya mkutano wenu leo hii?
Lengo kubwa ni kuzindua maazimio ya kamati itakayokuwa inaratibu mashirikiano kati ya vyombo vya habari na jeshi la polisi. Na maazimio haya yamekuja baada ya vikao kadhaa na jeshi la polisi vya kuangalia ni namna gani jeshi pamoja na taasisi za habari wanaweza kushirikiana kipindi hichi cha uchaguzi, na zaidi sana haya mahusiano tunataka yaendelee hata baada ya uchaguzi.
Kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Bwana David Misime, labda siku zote tunaona kwamba uhusiano kati ya polisi na waandishi wa habari unakuwa ni walakini kidogo. Tatizo hasa nini?
Tatizo ni kutokuwa na mawazo chanya kwamba sote tunatakiwa tufanye kazi ya kujenga taifa letu Tanzania katika kushirikiana na wadau wote, wewe waandishi wa habari au wanahabari au viongozi wa dini au watu wote wale, kwamba lengo letu ni moja. Kama ni swala la kuelimisha jamii ya Watanzania, kila mtu ana nafasi yake. Polisi ana nafasi yake katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama, huyu mwenye kuandika habari aweze kuandika habari yake katika mazingira ya usalama, lakini pia mwanahabari atambue kwamba jukumu la jeshi la polisi ni kitu gani. Kwa hiyo mara nyingi kulikuwa na yale maneno hasi kwamba kuna mvurugano na inaonyeshwa kwamba ni mkubwa sana, lakini ukienda ndani kabisa unakuta mengi ni maneno zaidi kuliko yale yanayotokea ambayo yanaleta dosari. Kwa hiyo tukaona ni fursa nzuri ya kukaa pamoja kutengeneza utaratibu mzuri wa kufanya kazi, kama alivyosema ndugu Michael hapo kwamba kila mmoja atambue majukumu ya mwenzake, lakini atambue sheria zinazotuongoza na mipaka ya kila mmoja.
Musa Juma, wewe ni mwandishi mwandamizi. Kamishna hapa amezungumzia masuala ya mtu kujua mipaka yake na vile vile majukumu. Ninyi mnatumia njia gani kuhakikisha kwamba waandishi wanajua majukumu yao na vile vile mipaka yao?
Kuna tatizo la kutojua ukomo wa majukumu ya kila mmoja. Ndio sababu sasa tumeona ni muhimu sana kukutanishwa na jeshi la polisi na kila mmoja kutoa changamoto zake na kupata suluhisho la pamoja. Sisi kama waandishi wa habari tuliandaa mapendekezo yetu, ni mambo gani ambayo tunataka yafanyike kipindi hiki cha uchaguzi na baada ya uchaguzi. Na polisi nao wakasema hapana, kuna mambo gani nadhani sisi tunadhani ni muhimu nyie myazingatie ili tufanye kazi kwa mashirikiano. Zati tumefikia sasa hatua nzuri. Sisi tumetoa malalamiko yetu au changamoto zinazotukabili wakati wa uchaguzi, na polisi wametueleza mambo gani ambayo tukiyafanya tutafanya kazi kwa ushirikiano. Na kubwa lilikuwa sisi ni kuzuiwa kufanya kazi baadhi ya maeneo hasa pale inapotokea vurugu. Lakini tumekubaliana kwamba jeshi la polisi litakuwa na utaratibu maalum wa kutenga hata baadhi ya maeneo ambayo wanadhani si salama kwetu tusifanye. Lakini hata ile kamata kamata wakati wa uchaguzi, kunyang'anya kamera, kunyang'anya simu za wanahabari, wametuelewa, wamesema hilo litafanyiwa kazi kuhakikisha kwamba tukizingatia sheria na wajibu wetu ni wenyewe utafuata taratibu zilizopo. Kwa hiyo ni mwanzo mzuri.
Bwana Michael, mmeridhishwa na baadhi ya maazimio ambayo yametolewa katika kikao hiki?
Yes, kwa kiwango kikubwa sana tumefika hatua nzuri sana. Pia tushukuru kwamba pande zote mbili zimekuwa na mtazamo chanya sana kuhusu hili jambo. Na nadhani kwenda huku mbele zaidi, kwa sababu hii sasa ndo wiki ya mwisho kuelekea kwenye uchaguzi na ndo very critical moment, kwa maana kwamba kwa wakati wa kupiga kura, wakati wa kuhesabu mpaka wakati wa kutangaza matokeo.
Kamishna.
Labda ni mikakati gani ambayo sasa hivi mtaondoka nayo hapa kuhakikisha kwamba usalama wa waandishi wa habari unazingatiwa, kwa sababu tumeona katika baadhi ya matukio yaliyopita baadhi ya waandishi wa habari wamepoteza maisha yao vile vile, na sasa hivi tunakwenda katika tukio muhimu sana la uchaguzi mkuu.
Mikakati ambayo tumepanga au tunatarajia kuitekeleza ni kwamba kwanza, kwenye discussion zetu au kwenye majadiliano yetu tumekubaliana kwamba lazima mwandishi wa habari kwanza na yeye atambue ABC za usalama, kwamba usalama unaanza na yeye kwanza, na atambue kitu cha kwanza anachotakiwa afikirie ni usalama, alafu anaenda kwenye kutekeleza majukumu. Lakini la pili ni hilo tulilosema, kila mmoja kutambua majukumu yake na majukumu ya mwingine na mipaka yake. Lakini la tatu, kutambua kwamba zipo sheria zilizopo za nchi, katiba na sheria nyinginezo, lakini kuna mikataba ya kimataifa, lakini pia kuna wajibu wa kuzifuata hizo sheria ili wote tuwe katika mazingira ya kutenda kazi zetu bila kuwa na mikwaruzano.
Naam, ni taarifa ya mwandishi wetu Abubakar Famau. Lakini kuhusiana na taarifa hiyo ya uhuru wa vyombo vya habari nchini Tanzania, waziri wa mambo ya nje nchini Tanzania Profesa Palamagamba Kabudi aliwahi kusema vyombo vya habari viko huru kufanya kazi zake na haviingiliwi na mamlaka zozote.